Yangu. Thanks a lot brother.
Yanga.
Lakini pia tunaweza kupata na maswali.
Piga tena, piga tena. Ngoja maliza kidogo. Piga kidogo.
Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Aucho Aucho huyo, Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome kaiomba tena.
Jamani, Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Singeli kaitaka tena.
We Chama huyo, Chama huyo, kaitupa kwa Singeli kaitaka tena.
Nauliza Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga unaifungaje?
We!
Bela unyanyuki Bela.
Hey! Naenda kuua hii tamasha je kutokea duniani. Nimemaliza. Hamna maswali au?
Bwana, kama kuna mtu ana maswali,
Kama hamna shehe nikafanya dhuhuri nikapiga rakaa.
kimya nao ni jibu.
Habari. Msanii la dunia. Msanii wa dunia. Hatushasikia nyimbo nyingi. Lakini tunakwenda kumaliza shughuli. Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Tunaicheza ngapi? Yote full.
Moja kamili jioni. Yeah, tukitoka hapa tutatu kidogo katetea miruzi mingi.
Akatie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Melo sikuongeza kitu King of Melody.
Unaweza kuongea, hebu weka tu hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hili ndio jimbo la nchi.
Kidogo Yeah.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia. Yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwaani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Congratulations brother. Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, ueleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa. Zungumza na Watanzania.
Asante sana msemaji kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi ndio hii ya round the clock tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia na vibe sana. Tumeingia na vibe sana
Lazima ni wasanii.
Msemaji pia naye na vibe sana. Kwa hiyo sawa. Sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa la wananchi. Na mimi niwaambie tu, ifike mahala tukubaliane kabisa, tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa msanii kupata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ambayo inabeba watu let's say 5,000. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia ni Okay, I've been singing the whole night. So nilikuwa nasema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl. Na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as a headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele na pia kufanya kitu kikubwa zaidi nilifanya before. Kwa hiyo this is my second time perform siku ya wananchi. I'm super excited. Na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zinatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani, make your way sasa hivi kwa siku ya mwananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka raundi hii vitendo vio vingi sana. Ila mimi na timu nzima tumejiandaa na nimalizie kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la wananchi kwa namna ya kipekee na nyingine tena nafasi nyingine tena. So Mzuka, msemaji hapa, President Engineer Hersi, Big Boss pia Ghalib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Ni lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as a main artist ni nafasi nyingine. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndio inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja watu wanamfahamu na wanampenda na mashabiki karibu uwanja mzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi ya kutumbuiza katika tarehe hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu yenyewe ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo It's gonna be celebration and I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitaonyesha taarifa hiyo. So nikaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge, nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa, baadhi huyo vipi huko shekhe spokesman anaongea, bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao, hatuwezi kuwa tunaongea watu 100.